Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I mostly create awareness on what happens in the Middle East. I told you there is a lady ambaye alikufia kwa bosi wake, aligongwa kidonda ya CS ikapasuka na hivyo ndio aliaga. Nikiongea na kuhusu hii story nasikia kama nguvu inaniishia. But guys, I want to be strong because najua God had a reason why hii kesi ilifika kwa mikono yangu. Huyu msichana nilikuwa nimewambia alikufa kwa ameacha mtoto mdogo Kenya. Alienda 3rd of January 2023 na akaaga March ikianza anza. Nataka huyu msichana anaitwa Purity Okong'o, anatoka place inaitwa Itibo, Riongiri, Bobasi, Kisii County. Ofisi ambayo ilimpeleka Saudi Arabia inaitwa Green Heights Agency ya Madam Elizabeth Choge, anajulikana kama Triza. Triza ni jina la kazi, lakini jina lake kamili anaitwa Elizabeth Choge. Ofisi ilimpokea Saudi Arabia inaitwa Ajer International for Recruitment Agency. That is our office in Saudi Arabia. Kifo chake kinatisha na familia yake wakati waliambiwa wameaga, that was the end of the story. Agent just delivered the information na akawacha kuagiza. Hakuenda kuongea chochote, but alirudi akaform WhatsApp group. Kwanza aliwaambia wanahitaji kwanza, karibu ni sahau, alikuwa ameambia familia yake anataka 40,000 yenye itasaidia kuleta mwili, kurudisha mwili. Kumbuka msichana hajamaliza 3 months. Kama hajamaliza 3 months anafaa kurudishwa na ofisi, na vile alikufia kwa tajiri wake anafaa kurudishwa pia na tajiri. So hakuna mahali familia inaingilia. So this lady alienda akatengeneza WhatsApp group ya kuchanga. The family is not aware that kuna contribution inaendelea. Wamechanga 50,640, still wanaendelea kuchanga, around 85 people wametoa. Nataka kuambia watu wetu hivi, tusifanyange vifo vya watu viwe ni biashara kwa maisha yetu. Najua watu hawatanipenda na sitaki kupendwa wakati naongea ukweli. Najua hii kitu itasaidia mtu mmoja ama wawili mahali. The family inahangaika, hawajui waanzie wapi, but watu wengine wale werevu, agent akiwa mmoja wao. Nimeona agent ametoa 10K, ndio number 1. So amechukua msichana mwingine yako pale Saudi Arabia ndiye anasanya hiyo pesa. Na familia bado wanahitaji pesa zingine kutoka kwa familia. For what? For what? Huyu msichana alikuwa ni tegemeo kwa familia yao. Ameacha mtoto mdogo. The family is mourning. Somebody somewhere is busy contributing. I reached out to this agent nikamuuliza, what is the way forward of this case of your client who has died in Saudi Arabia? Hata kurespond because she knows what she is doing. Hawa ma agents wenye wanafanyianga maisha ya watu biashara, we are tired of you. We are tired of you. I'm going to share the number of this Triza. Anaitwa Elizabeth Choge, lakini jina la kazi ya kukulia watu ni Triza. I'm going to share her number on my Facebook page. And yeye ndiye anafaa andike barua arudishe mwili kushinda kuchanga changa without even telling the family what is the way forward. I'm going to share the number of Ajer International for Recruitment Saudi. We just try to push. Hii familia ya huyu mwanadada, yeye ndiye alikuwa tumaini. Sitaki kuiongelelea sana kwa sababu pia wao wako kwa giza, walidhani maybe atabadilisha maisha yao. But unfortunately ameaga. Nataka kuomba watu wa The Lucky Mum Family, please, kama uko na data ile kidogo, jaribu kupigia huyu mwanadada, huyu madam anaitwa Elizabeth Choge ambaye ni Triza. I'm going to share her number on my Facebook page, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm going to share the number of Ajer International so that we try to push them Wao ndio watapatiana information kwa embassy, wao ndio wataandika barua ili mwili uweze kurudishwa nyumbani. Hii familia ipate mwili wazike. Nasikia tu kama kichwa inaniuma. Hii story when I heard it ilikuwa inaniumiza, but when nimeona, nimejaribu kufuatilia huyu msichana na kwanza alikuwa na complain ako na shida, alikuwa anaambia watu wanapigwa. I don't know where this agent was wakati huyu msichana alikuwa anapigwa akicomplain, sijui alikuwa wapi ama alingoja akufe ndiye aanze kuchanga. I don't know. Sijajua hadi saa hii. Some agents wako inhuman na watakangi kuambiwa, but kwa sababu maids they are weak, hakuna mtu anawapigania, they can do business with you even when you are dead. Hakuna kitu utawafanyia. So Triza, rudisha mwili. I think hiyo pesa kama ulikuwa unaomba familia 40,000, tayari mmeshachanga hiyo 50,640 na naona bado watu wanaendelea kuchanga. Unaweza chukua hiyo pesa urudishe nao mwili kama hiyo 40,000 ndio inarudisha mwili kutoka Saudi Arabia. Guys, please let's unite and help this family. Warudishe msichana wao nyumbani. It really pains. Huwezi jua ni nani kesho, inaweza kuwa ni mimi, inaweza kuwa ni wewe, huwezi jua, inaweza kuwa ni sister yako ama ni mama yako, but hatuombei watu mabaya, lakini agents, mtu akikulilia na and the ladies working in Gulf countries wenye mnafanya kazi hizi Saudi, ukiona unapigwa pigwa usipatie boss chance au anakupiga piga. Wewe sio drum. Wewe sio drum ya mtu, wewe ni binadamu, wewe ni mama ya mtu. Uanze kujitetea mapema. Ukiona mtu ako na dalili za kukutandika, toka kwa hiyo nyumba mara moja. Jaribu njia ya kutoka kwa hiyo nyumba, tafuta msaada. Tafuta msaada mkiwa hai kabla mjamalizwa. We need to stand for one another. We need to make this world a better place for everyone. Hii kitu inaniumiza sana na inaniumiza. Let's meet on my Facebook page where I'm going to share the number. Tusaidie hii familia, huyu msichana alikuwa tegemewa. But it's unlucky. Imekuwa bahati mbaya.